Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tunataka tuangalie hizi habari za Wafilisti na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu. Neno linasema ya kwamba kulikuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya majeshi ya Wafilisti na majeshi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba vita hivi havikuwa rahisi kwa upande wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Kwa kuwa katika upande wa Wafilisti, Bwana Yesu asifiwe, kulikuwa na mpiganaji mmoja aliyeitwa Goliathi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Ambaye alisimama na kutusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Na kujipiga kifua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema ya kwamba Waisraeli wachague mtu atakayepigana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Kwa kuwa yeye hawezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Kila uchao alikuwa akitukana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi ya Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba Sauli na majeshi ya Israeli waliposikia habari hizo, ama walipomsikia Mfilisti huyo akitusi Waisraeli, walifadhaika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Kufadhaika ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walifadhaika. Kufadhaika ni kufanyaje?
Kugoma nguvu, kuvunjika moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na wasiwasi, kusononeka, kuwa na huzuni, kukosa amani, kukosa furaha, vyote hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Yaani pale nyumbani, mko pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale kwenu mjini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaishi pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yunagomba chimayaya. Bwana Yesu asifiwe. Namba kana mtu yose ambaye anaweza kunenda chitu.
Mwachia huu huku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Uwe babayo mhoho mosi mzimzima. Bwana Yesu asifiwe. Mnazikunza kunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Hereka muhenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Hivi ndivyo Wafilisti walivyowahuzunisha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Wakaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Hawakujua la kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni aibu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa wana wa Israeli, Mungu wa watu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi yake yanatukanwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Mtu anaongea vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba kunaye Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa Yese aitwaye Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Neno linasema kwamba alikuwa ametumwa na babake aende kule kuwapelekea chakula ndugu zake ambao walikuwa vitani pamoja na Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Naye akaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipofika huko akasikia yale maneno yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Goliathi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiatukana majeshi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba Daudi alichukua uamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hili halitaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Japo wa majeshi ya Israeli walikuwa wamefadhaika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamevunjika moyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekosa furaha, Bwana Yesu asifiwe. Wamekosa amani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alichukua hatua, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akasema hili halitaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii itakuwa mwisho, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeshi la Israeli halitaendelea kutukanwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani Israeli lazima ipatikane, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akachukua hatua, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nisomee ule mstari wa 26.
Mstari wake ni wa 26, unasema hivi, katika jina la Yesu naisoma.
Amen.
26.
Amen.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyu na kumuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Ni nani huyu mpaka atukane majeshi ya Mungu aliye hai? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Mstari wa 32.
Mstari wake wa 32 inasema hivi, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Daudi akachukua hatua, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaamua, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Sauli asizimie mtu yoyote hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mtumishi wako nitapambana na yule Mfilisti, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Akachukua uamuzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Akaamua kwenda kupambana na yule Mfilisti. Alikwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Kuna neno mwenga la chichonyi rinamba, kuna neno hangwe, Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu.
Amen.
Hangwe maana eno
Ni maneno ambayo kaga na uthibitisho, kuzaga thibitisha.
hangwe kaga na uthibitisho.
Kaga na uthibitisho.
Hangwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Maana ingine hangwe. Inaweza kuwa na maana ingine hangwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni here kana uhakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikwe Yesu.
Amen.
Hangwe ana Waisraeli bekala Mulungu wao ni Mulungu aliye.